See this guy? He do the wee.
Tushukuru kwa yote. Anaitwa Dito. Dakika ya 8 baada ya saa 2 za asubuhi ndani ya Power Breakfast. Tuko katika siku 7 za maombolezo kwa kuondokewa na rais aliyekuwa rais wa awamu ya pili, mzee wetu Ali Hassan Mwinyi. Siku 7 jana nimeona ni jana juzi amezikwa kule katika makazi yake.
Ndio.
Umeona, lakini tuna kwa sababu msikia Mheshimiwa Zitto akasema 71% ya Watanzania ambao wanaishi hivi sasa hawezi kukumbuka wakati wa kwake yeye alipokuwa madarakani.
Ndio. Yaani kwamba kwa maana
Hawakuwa wamezaliwa.
Hawakuwa wamezaliwa.
hawakuishi uongozi, hawakuwepo wakati wa uongozi wa Mzee Mwinyi.
Hawakuwepo, kwa hiyo hawafahamu chochote.
Yes.
Manake hapa utakuwa unaelewa uongozi wake ulivyokuwa, kama hivi kufahamu kwa wakati wa mageuzi kuleta vyama vingi, ilikuwa ni wakati ambao yeye pia alikuwa madarakani, lakini alikuwa mtu alikuwa anaelekea katika kuachia madaraka, right? Lakini alipelekea kwenye mchakato
Kwenye
Na
kabla.
mchakato.
alisimamia mpaka uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi na rais mpya kuchukua madaraka akiwa ndani ya mfumo wa vyama vingi.
Na hapo ndo hapo ambapo hasa tukiunganisha na ile ambayo tulikuwa tunazungumzia, Mheshimiwa Zitto, nataka kuuliza kwamba unatuambia vuguvugu lilianza pamoja na kwamba uchaguzi wa vyama vingi ulianza 95, maana yake ndio wakati anaondoka, lakini vuguvugu lile lilianza wakati ule. Ukisema vuguvugu maana yake sio kwamba pepesi watu wanaamka wanakufagilia,
Maanake ile ilikuwa 92,
maana yake ni
Yeah. Sababu aliunda tume
93,
kote kule.
ya Nyalali mwaka 91, ikatoa taarifa mwezi Julai 92 tarehe 1 mfumo wa vyama vingi ukaanza rasmi.
94, 91.
Okay.
Yeah.
Kwenye vuguvugu manake inahusisha pia watu kutoa maoni mbadala, wakati mwingine kupinga uongozi wako na baadhi ya mambo.
Ndio. Ndio. Mara sana. Yeah.
Tunaambiwa kwamba Mzee Mwinyi alikuwa ni mtu ana ustahimilivu sana, yani uwezo wa kuyachukua, ambao sio jambo jepesi kwa sisi wote, maanake kiubinadamu nataka kusikia mambo mazuri, na ambao maanake imekuwa msingi pia wa kustawisha demokrasia. Unaweza ukatupitisha kidogo hapo?
Yeah, kwa sababu wakati vyama vinaanza, sheria inatungwa, watu wakaanza maandamano. Na kumbuka pia kwamba huku upande wa bara unaweza ukasema kwamba vuguvugu halikuwa kubwa sana, lakini upande wa Zanzibar lilikuwa ni kubwa sana kwa sababu kulikuwa tayari kuna mwamko mkubwa wa kisiasa Zanzibar chini ya Kamahuru, na baadaye ndio ikaja kuungana na Mzee Mapalala, kina Maalim Seif wakaungana na Mzee Mapalala wakaanzisha CUF, chama cha wananchi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa upande wa Zanzibar joto lilikuwa ni kubwa sana kuliko huku upande wa bara, kiasi kwamba uchaguzi wa kwanza wa mwaka 1995 kiuhalisia Maalim Seif alishinda na ilitangazwa ameshinda, na CCM wakalalamika kwamba uchaguzi sio huru na haki kabla ya kwenda kubadilisha matokeo na kumtangaza Dr.
Ndio.
Salmin. Lakini na clearly kila mtu anajua kwamba mwaka ule Maalim Seif alishinda. So unaweza ukaona kwamba Rais Mwinyi aliongoza nchi na hayo, huo mpito wa kwenda kwenye demokrasia sio kwenye hali ya urahisi rahisi, eh?
Ndio.
Lakini huku bara pia ndio kipindi ambacho Mrema ameibuka. Mrema alikuwa waziri wa mambo ya ndani, naibu waziri mkuu maarufu, watu wanamuona huyu ndio mtetezi wa wanyonge, na ametoka CCM kajiunga na NCCR Mageuzi, na uchaguzi ulikuwa ni wa moto sana.
Mrema wa moto.
Na hata ukisoma kitabu cha Mzee Ruksa anaeleza namna ambavyo CCM ilitikisika kutokana na hayo, lakini hatimaye uchaguzi ulikuwa umekwisha, tukapata bunge la kwanza la vyama vingi, tukapata baraza la wawakilishi Zanzibar ambalo lilikuwa ni nusu kwa nusu.
Ndio.
Yaani kulikuwa kuna viti 50, CCM wana viti 26, CUF wana viti 24.
Si mchezo.
Unaweza kuona namna ambavyo ilivyokuwa na bungeni kidogo haikuwa sana kwa sababu NCCR walikuwa na wabunge 16, UDP walikuwa na wabunge watatu, Chadema walikuwa na wabunge watatu, CUF walikuwa na wabunge wengi kwa sababu kuna wabunge kutoka Zanzibar 24 ambao walishinda majimbo ya Zanzibar wakawa wameingia.
Bunge lilikuwa na watu wangapi?
Kwa hiyo CUF ikawa chama cha pili baada ya CCM ndani ya bunge, alafu NCCR, alafu UDP, alafu Chadema kiwa chama cha tano ndani ya bunge wakati ule.
Ya CCM. Si mchezo. Kwa hiyo hatukuingia kwenye awamu hiyo kinyonge. Okay, tayari.
Hapana, hapana. Na alikabidhi nchi kwa rais aliyefuata ikiwa imetoka kwenye uchaguzi wa moto sana.
Okay.
Uchaguzi wa mwaka 95 ulikuwa ni uchaguzi wa moto sana sana. Yeah.
Okay. Tumalizie. Najua Mheshimiwa Spika wetu hapa tunaye Feti, ana time yake nao ni ngumu, kengele inakaribia kulia. Nitakuuliza next move Mheshimiwa Zitto, wewe bado ni kijana, nguvu ipo, tunahitaji kukutumia kama nchi.
Yaani kweli sio kijana lakini mtu mzima, lakini mimi kwanza nafurahi kwamba tunaweza tukaheshimu katiba yetu ya chama.
Ndio.
Kwa hiyo namaliza muda wangu na kesho nitatoa hotuba rasmi ya kuaga wanachama wa ACT Wazalendo.
Mm.
Tutakuwa pale Mlimani City kwenye mkutano wetu, na mkutano utakuwa wazi na Clouds imealikwa kwa ajili ya coverage na ushiriki pia wa viongozi wenu wamealikwa, kwa sababu tumealika watu wengi ambao wamekuwa marafiki wa demokrasia.
Okay. Mm. Ndio. Okay. Mm.
Lakini vile vile tapumzika kidogo ili kuweza kupata nguvu, energy ya kutosha, na nataka nijaribu kuangalia kama naweza nikaenda kwenye private sector.
Mm. Mm. Mm.
Tayari nimeshapata offers za baadhi ya makampuni binafsi kusave kwenye board zao.
Mm. Mm.
Nataka nielewe
Mm. Mm.
the workings za private sector.
Mm.
Mimi sijapata bahati ya kufanya kazi tangu nimemaliza chuo, niliingia kwenye siasa moja kwa moja.
Mm. Sababu uliingia kwenye siasa moja kwa moja. Mm.
Kwa ningependa nichukue hii break ya kabla sija rudi bungeni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu natarajia kugombea kwa na miezi 20 ya Kigoma mjini,
Mm. Mwaka kesho unagombea. Hiyo tayari umeshapitisha. Jimbo ni Kigoma. Kigoma mjini. Mm. Mm.
kwa na miezi 20 ya kujaribu kuona nini kingine na ambacho natakiwa kufanya.
Mm. Ndio.
Lakini pia tayari na save kwenye bodi ya wadhamini ya Levy Mwanawasa Foundation ambaye ni rais wa zamani wa Zambia.
Mm. Okay. Ndio.
Kwa niliteuliwa mwaka jana kwenye bodi, na kuna bodi mbili zingine za kimataifa ambazo nitafanya. Nitakuwa busy, not kwa namna ambayo ya kisiasa, lakini nitakuwa busy kwa kweli.
Mm. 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 Ndio.
Yeah.
Hivi la mwisho kabisa hili. La mwisho. Unapo nasikia moja la mwisho kabisa hili Mheshimiwa Spika.
Ili ni la mwisho kweli.
Katika struggle ya mwanasiasa anapokuwa ni kijana, alafu either tutumie sio neno kustaafu ama akatoka, ni kwenye swala la kipato, kwa sababu mwisho wa siku pia ana maisha ya kuendesha. Wakati mwingine mfano mtu ameshateuliwa amekuwa mkuu wa mkoa, alafu bado ni kijana akatoka. Sasa kuna time huwezi kwenda kuajiriwa labda sio kwa branch manager wa benki au kuna sehemu huwezi kwenda kufanya kazi. Hivi ile huwa kuna struggle pale. Au kwa mfano wewe kwenye nafasi yako kwa mfano.
Sijui mimi sija experience kwa watu ambao tayari wamekuwa madarakani, lakini mimi nilikuwa mbunge na bungeni tulikuwa tunapata kipato na tumetoka, lakini bado maisha yanaendelea.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Na huku kwenye vyama hakuna mapato.
Mm. Mm.
Vyama nyinyi ndio weni, ukiwa kiongozi wewe ndio unatafuta mapato kwa ajili ya chama.
Mm. Mm. Mm.
Chama hakikupi mapato.
Ndio.
Kwa hiyo hilo sidhani kama ni jambo ambalo ni la shida, lakini ni muhimu kukumbuka, na hili watu huwa wanasahau kwamba wanasiasa kuna wanasiasa ambao ni professionals pia.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kuna wanasiasa ni wanasheria, kwa hiyo wataendelea kupractice sheria.
Mm.
Ataendelea kufanya nani yake.
Kuna wanasiasa ambao ni walimu, wanaweza kaendelea kufanya shughuli za kiualimu.
Mm. Mm. Mm.
Mimi ni economist, na hata nikiwa bado nikiwa mbunge, nikiwa kiongozi wa chama, nafanya ushauri wa kitaalamu kwa watu, consultancies.
Mm. Mm. Okay. Ambao maana ndio inakuingizia kipato.
Hiyo ndio, vinginevyo tungeweza vipi kusurvive, kuendesha chama muda wote huu na kuweza kuishi vile vile.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na clients ambao wanataka advices, wanataka ushauri wa masuala ya kitaalamu, ya tafiti mbalimbali.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wanasiasa pia wana shughuli zao za kitaalamu. Kuna wanasiasa ni madaktari ambao wanafanya kazi za kidaktari.
Zitto nita
Kwa hiyo ni muhimu sana kukumbuka hilo, sababu watu wengi huwa wanasahau. Mheshimiwa Spika, mruhusu swali.
Hapana, swali lake simruhusu kiukweli kabisa, na mic nimekuzimia Bwana Siza. Hapana, kulikuwa kwa ufupi sana, kulikuwa kuna swali la akaunti yako ilikuwa inatumika sana kutoa taarifa za chama baada ya kuondoka, nadhani kuna mtu ameuliza.
No, accounts za chama zina nguvu sana sasa hivi, zinafanya hiyo kazi. Kwa hiyo wala hilo sio tatizo kabisa. Accounts za chama zina nguvu na zitaendelea kufanya kazi hiyo.
Lakini sio kwamba kwa
Mm.
Yeah.
sababu wewe umeondoka wewe sio mwana ACT.
Mm. Na yeye mwanachama.
Hapo mimi mwanachama mwandamizi.
Mm.
Mwanachama mwandamizi.
Mwanachama mwandamizi, ndio.
Mwanachama mwandamizi.
Yeah.
Tunakushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana, nawashukuru sana sana sana.
Labda kama una lolote la mwisho kuzungumza, ulikuwepo kwenye utawala wa hayati Mwinyi, jinsi utawala wake ulivyokuwa. Tuna watu ambao wako madarakani right now, of course wanahitaji kukumbushwa kitu labda kutokana na uongozi ulivyokuwa mwanzo na hivi sasa. Karibu kwa kumalizia.
Muhimu tu ni kujifunza kutoka kwa Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi uwajibikaji.
Mm.
Nyakati ambazo zinatokea ama wewe mwenyewe au watu wako wa chini wakifanya mambo ambayo ni kinyume na sheria, kanuni, katiba, kuwajibika si dhambi.
Sasa hivi hiyo ni culture ambayo imegoma kabisa kutokea na Rais Mwinyi, na kila wakati yakitokea mambo kama hayo huwa tunaona ile barua ya kujiuzuru ya Rais Mwinyi wakati amejiuzuru alipokuwa waziri wa mambo ya ndani kufuatia mauaji kule Shinyanga. Nadhani tunapaswa kukumbushwa sana jambo hili ili watu wafahamu kwamba uongozi ni dhamana.
Shinyanga.
Unakabidhiwa dhamana, ikitokea kwamba kuna jambo unaiacha dhamana, unawajibika kwa makosa yako au kwa makosa ya watu wa chini yako, ili kujenga huo utamaduni wa uwajibikaji. Nadhani hili ndio somo kubwa zaidi ambalo viongozi wa sasa wanapaswa kujifunza kutokana na maisha ya Mzee Ali Hassan Mwinyi.
Shukrani sana mheshimiwa, asante sana kwa muda wako na siku njema.
Asante sana, shukrani sana. Asante. Asante sana.